Mastaa wa Bongo ni kama wanaigana vile ambavyo wanakuwa wanavifanya. Huyu akifanya hivi, mwingine kesho pia ataamka anafanya vile, kama vile ambavyo mwenzake amefanya. Hii imekuja baada ya mtoto wa Paula kuonekana akiwa anakula bata na bibi yake kwenye moja ya sehemu. Imeonekana kwamba wakiwa hapo kwenye ndege wanasafiri wakienda kula bata, na hii imezua maswali mengi sana na watu wakajiuliza, je, Paula lakini pia mama yake Kajala Masanja wamemwiga Nandy? Lakini pia ukiachilia mbali kumwiga Nandy, je, Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja wameweza kumwiga Elizabeth Michael Lulu ambaye alionekana akiwa location wakienda vacation na watoto wake wawili? Kwa hiyo imekuwa ni kama mastaa wanaweza kuigana vile ambavyo wanakuwa wanavifanya. Huyu akifanya hivi, mwingine pia kesho anaamka anafanya vile. Unaweza kujiuliza kwamba ni kama wanajibizana hivi, lakini pia wanaoneshana ubabe wa kwamba nani ni star kuliko mwingine, lakini pia wanaoneshana kwamba mimi pia naweza nikamlea mtoto kama vile ambavyo mastaa wanapaswa kuweza kuwalea watoto wao. Na hii tumekuwa tukiona kwa mastaa wengi sana. Alionekana Nandy akiwa na mtoto wake wakiwa kwenye helicopter wakila bata, lakini pia alionekana Elizabeth Michael Lulu akiwa na watoto wake wawili wakienda location vacation wakila bata. Lakini sasa siku za hivi karibuni ameweza kuonekana bidada Kajala Masanja akiwa na mjukuu wake, mtoto wa Paula, mtoto ambaye amezaa na mtu mzima Marioo the Son of God, akionekana naye pia akiwa location wakienda vacation kwenda kula bata. Lakini pia imeweza kuzua maswali mengi sana baada ya kuonekana kwamba mtoto ni kama anaonekana sana na bibi yake, kwa maana kwamba Kajala Masanja kuliko vile ambavyo anaonekana na mama yake Paula. Na wengine wakaenda mbali sana na kusema kwamba ni kama Paula ameshindwa kuweza kumlea mwanae, ndio maana anamwachia mama yake majukumu mengi sana ya kuweza kumlea mtoto. Maana yake ukiangalia picha nyingi sana ambazo Kajala Masanja anapiga, anakuwa yupo na mjukuu wake kuliko vile ambavyo Paula anavyokuwa na mwanae mjukuu wa Kajala Masanja. Kwako imekaaje hii? Je, ni vizuri bibi kuwa na muda mwingi na mjukuu wake au tutoe 50 kwa 50 kwamba bibi awe na muda na mjukuu wake, lakini pia mama wa mtoto awe na muda wa kuweza kukaa na mtoto wake ili kuweza kumlea katika maadili yale ambayo yanapaswa? Manake kwa inavyoonekana ni kama Kajala Masanja ambaye ni bibi wa mtoto amekuwa na muda mwingi sana wa kuweza kukaa na mjukuu wake kuliko vile ambavyo Paula anavyokuwa na mwanae, mpaka watu wameanza kuuliza, je, Paula hivi hataki kulea mwanae? Alilazimishwa kuzaa? Na kama alilazimishwa kuzaa, kwa nini alizaa sasa? Manake inaonekana kama vile hana muda na mtoto kuliko vile ambavyo bibi yake amekuwa akifanya. Kwa hiyo mastaa bwana, imekuwa ni hivyo kwamba wamekuwa ni watu ambao wanaonekana ni kama vile wanaigana pia. Huyu anafanya hivi, yule anafanya vile, yule pia anafanya vile. Lakini pia watu wamekuja na maswali pia kwamba kwa nini sasa Kajala Masanja ambaye ni bibi wa mtoto ameonekana kwamba akitoka na mtoto ambaye bado ni mdogo, kama tunavyojua kwamba mtoto wa Paula pamoja na Marioo bado ni mtoto mdogo. Sasa huko wanakokwenda kwenda kusurvey, kwenda kula bata, ni kama wanakwenda kumwathiri kiafya mtoto ambaye bado ni mchanga, anakwenda naye vacation, inakuwa ni mbaya kwa maana kwamba kiafya. Je, sehemu kama ikiwa na baridi inaweza ikawa ni mbaya kiafya ikamwathiri mtoto katika afya yake ya ukuaji. Lakini pia imekaaje hii kwa ndugu zangu ambao nyinyi ni wazazi, kwa mtoto ambaye anakwenda vacation lakini pia anakwenda location akiwa bado ni mdogo, inaweza ikawa na athari kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hii imekaaje kiafya, inamjenga mtoto au inambomoa mtoto? Unajua pia masuperstar pia nao inabidi pia wanapata elimu ya malezi pia, so kwamba bwana kisa wewe ni star basi unafanya chochote kile ambacho unachokiona kwako kinafaa. Vitu vingine pia inabidi pia watu tunapata elimu ya malezi. Tunamuona Paula Kajala, bibi wa mtoto, ameweza kwenda naye vacation mtoto akiwa bado ni mdogo. Ina athari kwenye malezi ya mtoto? Tuandikie hapo chini kupitia Marjo TV. Lakini pia walimwengu waliweza kushuka na comment juu ya kile ambacho Kajala Masanja ameweza kukifanya kuweza kusafiri na mjukuu wake. Anasema kwamba mbona mama amekuwa na muda mchache na mtoto kuliko wewe bibi yake. Mwingine anasema kwamba mbona bado ni kachanga alafu unasafiri nako. Mwingine anasema kwamba kila siku ni kwenda vacation, ni mwendo wa kula bata tu mpaka tukome. Mwingine anaweka makopa kopa kwa maana kwamba anaashiria masuala ya upendo, anamaanisha kwamba anapenda kile ambacho amekifanya Kajala Masanja. Mwingine huyo anaweka emoji za moto, akiweka emoji zile tatu za moto. Mwingine anasema kwamba mbona Paula simuoni, au bibi umesafiri na mtoto bila kuwa na mama, utaendaje kumnyonyesha kiti mtoto bado ni mdogo? Kwa hiyo kumekuwa na hisia tofauti tofauti sana juu ya kile ambacho Kajala Masanja amekifanya kwa mjukuu wake huyu ambaye ni Paula akizaa na mtu mzima Marioo. Lakini pia kwenye hiyo post ambayo ameweza kuposti picha ambayo ameweka caption kwamba mkinishauri sana nitachanganyikiwa. Imekuwa ni kama vile jibu kwa Mwijaku ambaye anamshauri kuweza kurejeana Na mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo ameonyesha kwamba ni kama wakimshauri sana juu ya kile kinachoendelea kati yake na Harmonize atachanganyikiwa. So unajua pia kumekuwa na ile fukufuku la kuonesha kwamba kuna kama Harmonize anaweza kurudi kwa Kajala, lakini pia kuna kama Kajala anaweza kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo kwenye moja ya posti ambayo ameposti bidada Kajala ameweza kuandika kwamba mkinishauri sana nachanganyikiwa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kuna kama drama zinaendelea hapa mjini kati ya Kajala Masanja na mtu mzima Presda wa Big Nyash, kwa maana kwamba Harmonize Makonde ambaye yuko hapa mjini anatikisa kweli kweli, na amekuwa ni mtu ambaye akifall in love anapenda kweli kweli, anang'ang'ania kweli kweli. Kama ukiangalia kwa mtu kama vile Kajala Masanja hataki kubanduka, ni kama vile kupe aking'ata katika mnyama habanduki mpaka anyonye damu za kutosha, baadaye ndo anamwachia mnyama. Kwa ndicho ambacho anaonekana nacho mtu mzima Harmonize juu ya penzi lake kwa Kajala. Kumekuwa na mvutano mwingi, Harmonize anataka kurudi kwa Kajala, lakini Kajala pia naye anaonekana ni kama yuko njia panda hivi, hajui kipi ambacho akifanya, lakini pia hajui kipi ambacho aamue. Na siku za hivi karibuni pia zilitoka taarifa kwa mtoto wa Kajala Masanja, kwa maana kwamba Paula aliweza kumshauri mama yake kwamba asirudiane na mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana katikati yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, lakini tuendelee kusubiri kipi ambacho kitatokea. Maana yake Harmonize pia naye alituambia kwamba atakwenda kumtambulisha mpenzi wake wa mwisho na hatakuja kumtambulisha mpenzi wake mwingine tena tofauti na huyo ambaye atakwenda kumtambulisha siku za hivi karibuni. Drop comment yako juu ya kile ambacho umekiona kwa mjukuu wa Kajala Masanja, mtoto wa Paula, kwenda naye vacation akiwa bado ni mdogo, lakini pia malezi ya mama yanaonekana kuwa madogo kwa mtoto kuliko vile ambavyo bibi anakuwa naye mtoto. Lakini vipi kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala likiweza kurejea, unalionaje? Litadumu au ndo zile zile drama za mastaa hapa mjini? Hii ni Marjo TV, usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification zetu.